Halo watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana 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 kwenye somo hili. Somo hili nataka nikuonyeshe kidogo matumizi ya pentatonic scale, namna gani tuna apply wakati tunapiga sebene na ni matokeo gani ambayo inaweza ikatupa wakati tunapiga sebene. It's very simple and very easy. Yaani ni ngumu kama uelewi, lakini ukiwa unatambua ni rahisi sana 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 kufanyia application. Kwa mfano nimefanya kwenye key C. Kwenye key C na nilikuwa napiga progression ya ambayo ni 1 5 4 5. Sasa nataka nielezee kidogo pentatonic scale ni nini. Tunapozungumzia habari ya pentatonic scale, hii ni scale kwanza yenye ambayo imeundwa na noti tano. Tunapozungumzia penta means 5. Kwa hiyo tunazungumzia hapo noti tano. Kwenye ile major scale una omit au unazitoa noti mbili tu. Unatoa noti 4, unatoa na noti 7. Zinazobaki zile zote zinaunda pentatonic scale. Kwa mfano tuko kwenye key C. C za 1, kwa 1 2 then 3 5 6 1. Kwa hiyo ndio pentatonic scale yetu. Sasa nitakuelekeza siku nyingine somo la namna ambavyo tunaweza tukaelewa kwa undani zaidi kuhusu pentatonic, lakini leo concept yangu kubwa ni sebene, namna ambavyo tunaweza tuka apply. Kwa hiyo nilikuwa nakupa concept ili uelewe kwamba tunapozungumzia pentatonic ni kitu cha aina gani. Inaundwa na noti 1, noti 2, noti 3, noti 6, I mean noti 5 na 6. Namba inaundwa na namba 1 na namba 2, namba 3, namba 5 na namba 6. Kwa hiyo 1, 2, 3, 5, 6 zinakuwa tayari ziko tano hizo, ambayo inamaanisha pentatonic. Sasa tuko kwenye C. Concept nimekwambia ni 1 2 3 5 6. Kwa hiyo ndio noti tutakazozipiga. Sasa C, nikija kwenye gitaa langu, C nyingine naikuta hii huku. Kwa hiyo nitapiga 1 6 1 6 then 5 3, ambayo ingekuwa hapa ingekuwa 1 6 5 3. Kwa hiyo nakuja mimi huku inakuwa 1 6 5 3, alafu inakuja kuwa 6 5 3 2, alafu 1, sorry, alafu inakuja kwa 5 3 2 1. Kwa hiyo kama unasikia kitu kama hicho wanapiga watu, unaweza kuwa ulikisikia labda ukahisi ni kitu kigumu sana ambacho hakiwezekani. Sasa leo kimekufikia na wewe unaweza ukakifanya. Tuko kwenye key C. Kwa hiyo 1 6 5 3 1 6 5 3 then 5, I mean 6 5 3 2 6 5 3 2 5 3 2 1 5 3 2 1. Kwa sasa nikipiga mimi mzunguko wangu labda inakuwa simple. Kwa hiyo inakuwa 1 5 4 5, sorry, 5 5, then kwenye 1 napiga kwenda 4.
Kwanza 1 ndio unaanzia huko. Sasa hapo kwenye pentatonic unaweza kaamua ukapiga au ni wewe sasa utakavyoamua. Kwa sababu umeshaifahamu, wewe utaamua kwamba unaiapply vipi, unaitumiaje, utafanyaje. Lakini nilikuwa nakuonyesha tu, ambayo pia hata kwenye keys nyingine unaweza kwa mfano mpaka sasa hivi tumefanya A, A sharp, B, tuko C. Naweza nikakurudisha kwenye A kidogo. Alafu nakuja kwa very simple. Kwa kama hiyo hapo unaweza uka-apply, na tutaendelea zaidi kujifunza, lakini hakikisha umesubscribe, hakikisha umelike hii video, hakikisha umecomment hii video, lakini hakikisha pia umeshare ili watu wazidi kujifunza zaidi na zaidi kama ulivyojifunza. Karibu sana sana sana, na Mungu akubariki.